Mstatili unaanzia ndani ya jumba moja hivi la kifahari, kuna bidada anajiparapara kucha. Juliet,
Baby,
hiki ni nini?
Sijakuelewa.
Kwa nini umebonyeza dawa ya mswaki kuanzia katikati umerudia tena? Nikwambie mara ngapi kwamba hiki kitu sikitaki au una utindio wa ubongo?
Baby, nilisahau na kuahidi haitatokea tena.
Hii ni mara ya pili naliongelea swala hili. Siwezi kuvumilia tena huu upumbavu. Mtu gani mwenye akili timamu atabonyeza dawa ya mswaki kuanzia katikati? Umelelewa na nani? Uliona wapi watu wanafanya vitu kama hivi wewe?
Kizi, unapaniki vitu vidogo, nishakuomba msamaha, naomba yaishe jamani.
Sijapaniki, siwezi kuvumilia hizi tabia za ajabu ajabu. Juzi umeenda chooni, umeshindwa kutumia air freshener na siti ya toilet haujailaza, ulisimamisha.
Unanifokea kiasi hiki kwa sababu tu ya dawa ya mswaki?
Na kufokea kwa sababu tabia zako za kukosa ustaarabu hazivumiliki. Siwezi kuvumilia tabia za ajabu ajabu ndani ya nyumba yangu mimi.
Kiz, naomba punguza jazba. Tusigombane kwa sababu ya vitu vidogo vidogo jamani.
Unaona hivi ni vitu vidogo vidogo?
Ndio.
Naomba ubebe mabegi yako uondoke.
Unasemaje? Nibebe mabegi yangu niondoke kwa kipi?
Hizi tabia zako humu ndani zimenishinda. Mimi na wewe hatuendani. Tafuta mwanaume ambaye ataweza kuvumilia tabia zako za ajabu ajabu. Ondoka.
Yaani uko tayari mimi na wewe tuachane kwa sababu tu nimebonyeza dawa ya mswaki katikati? Baby, samani sana, naomba tusifike huko jamani.
Usiniguse. Sasa hivi naondoka. Nikirudi nikikuta ndani ya nyumba yangu, natupa vitu vyako vyote nje. Kila kitu utakikuta kiko hapo nje na kufanyia vurugu.
Baby.
Shh.
No, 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 no.
Kusanya vitu vyako, ondoka ndani ya nyumba yangu. Usiniguse, nimeshakwambia usiniguse. Kuanzia siku hiyo Juliet na Kizi waliachana, kisa tu binti alikuwa amebonyeza katikati dawa ya meno.
Kwa hiyo shoga yangu Ozioma, unataka kuniambia mambo yote haya unaoniambia sasa hivi yametokea asubuhi ya leo? Ndio hivyo, kila kitu kimehappen wakati wewe umeenda kufuata wanaume wako huko outside. Hizo ndo kauli gani unaniambia? Hizo ndo kauli gani unaniambia? Kwa hiyo mimi nikifuata wanaume kuna tatizo gani? Ozioma, usifuatilie mambo ambayo hayakuhusu. Kwa hiyo unataka kuniambia humu ndani haturuhusiwi kuanzisha mahusiano na wanaume? Kwa hiyo mwanangu Karo, unanipandishia sauti kisa tu mtoto wa kiume ama nini? Wakikuvunja moyo huko kitani utakuja humu ndichi utaanza kunililia, najuaga hizo vitu. Usiamini wanaume, wanaume wote ni mbwa. Ejoba, ejoba, ejoba. Kwa hiyo Ozioma unataka mimi niachike? Ozioma unajiita rafiki yangu na unataka wanaume wavunje moyo wangu? Kwa taarifa yako, mwanaume wa sasa hata niacha ni mwanaume wa tofauti sana. Oya mwanangu Karo, kuwa makini. Wanaume wanatofautiana majina tu, ila tabia zao zote ni zile zile. Amini kwamba. Mwanangu Karo, safisha macho yako. Kwa taarifa yako, macho yangu ni masafi na yako kodo hivi. Nimejichagulia mwanaume wangu natulia naye. Marafiki zangu wote niliosoma nao kwa mtaani wameolewa, nimebaki mimi tu ndo niko single. Sasa hivi na mimi najitafutia mwanaume wangu, nataka nitulie, niolewe, niwe ndani ya ndoa yangu, niwe na watoto kadhaa, nitatulia na kwa mume wangu. Karo, usini mind kwa ninachoenda kukuchana. Mi nitakuwepo hapa. Huyu mwanaume pia atakuvunja moyo kama waliokuvunja wale maniga waliopita. Unajua mademu aina yako ndo wanasababisha wanaume wanatuona sisi mademu wote ni maboya, ni madhaifu, hatuna akili timamu. Kwa hiyo kwenye harusi yangu hautakuja? Oi, nigee kibegi changu. Oi, nigee hicho kibegi, mi niende kitaani nikadai hela zangu. Haujabeba kitu wote? Ndio. Unawaza mandoa tu. Lazima niolewe. Utaachwa tu. Shoga yangu Ozi, unaniombea mabaya. Achana na mimi wewe. Oi, mi naenda kitaa one time. Rudi na zawadi. Sirudi na kitu wowote. Ona anavyotembea. Nashukuru Mungu avuti bangi. Angekuwa anavuta bangi ndo angeongezeka kudunda namna hii muondoko fulani.
Tomboy Ozioma anadondoka kitaani kukusanya madeni.
Oi Femi, hii ni shilingi ngapi?
Hii ndo hela pekee nilionayo kwa leo.
Unanitania?
Kweli.
Oi, kutoka asubuhi nimekuona unaendesha bajaji yako kwa rodi nini? Hii hela haitoshi.
Sina hela nyingine.
Naona unanichukulia baridi mwanangu.
Mtama.
Ngoja nikuoneshe kichaa changu.
Tomboy akaanza kumchezeshea mshikaji kichapo, ngumi fulani ya mgongo. Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Akaenda kuchukua kipande cha mbao kwa kono lake la kulia, mshikaji katoka nduki, wakaanza kuchochora mwanangu, chocho kwa chocho, nduki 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 nduki, Tomboy na mshikaji, Tomboy na mshikaji. Oya, walikimbizana kama dakika 5 hivi. Tomboy hakufanikiwa kumkuta. Upande wa pili mwanetu Kizi, mwanaume mwenye kisirani Nigeria nzima aliyetoka kuachana na Juliet kisa tu kubonyeza dawa ya mswaki, anasikia odi, anafungua mlango. Oya, ni aje? Unyama. Mlango ulikuwa wazi mwanangu, haina haja ya kugonga sana, ungefungua tu. Oya, mbona bado hujavaa mwanangu? Oh, oya nilisahau kabisa, muda unaenda, muda unakimbia. Da, kumbe inabidi tuondoke. Oya, kuna movie nilikuwa naangalia juu hivi ndio imenipotezea muda na vitu kama hivyo. Lakini haina noma, nitaenda nitavaa one time tu, afu nitashuka. Vipi, inakuwaje? Natumaini shemeji ameshavaa tayari, maana wanawake wanachukua muda sana kuvaa. Shemeji, kwani Juliet haongozani na sisi leo? Mimi na Juliet tumeachana. Umeachana na Juliet? Ndio, mimi na Juliet tumeachana. Kwa nini?
Mbona unashangaa sana? Hivi ni vitu vya kawaida. Mimi na yule mwanamke tulikuwa tuendani, tukaamua kuachana. Na huyu umemwacha? Ndio. Kezi, nini kinaendelea? Hakuna kitu chochote kinaendelea. Mwanangu, inawezekana wewe ndio mwenye matatizo ujue. Mimi ndio. Mimi. Haya ni mahusiano yako ya nne yanavunjika ndani ya miezi 6, rafiki yangu. Sio kosa langu, wanawake wanazingua. Wanazingua? Acha hizo wana. Na wewe na Juliet mahusiano yenu hayajatoboa hata mwezi mmoja, rafiki yangu. Ni bora hata mahusiano yako na Juliet yamejitahidi kidogo. Zino mliachana ndani ya siku 3, rafiki yangu. Juliet alikuwa na tabia za ajabu. Kosa alikuwa ni la kwangu, nilishindwa kuvumilia tabia zake. Tabia zipi? Sikia, wakati wenzake wote duniani wanabonyeza dawa ya mswaki kutoka chini, yeye anabonyeza kuanzia katikati. Kitu kingine, alikuwa akienda chooni, kile kiti cha chooni akilazi, anakiacha kitu kimesimama juu. Hizo ndo sababu. Hizi ni sababu za msingi. Uko serious hivi ndo vitu vimesababisha wewe na yeye mwachane? Kama vitu vidogo kiasi hiki una mind wewe jamaa, hauko tayari kwa ndoa. Achana na masuala ya kutaka kuoa, hauko tayari. Mwanangu, mimi niko tayari kabisa kuoa. Hauko tayari? Niko tayari. Kwa nini hao wanawake wengine hawawi kama Zino? Hautakuja kukutana na mwanamke mwingine kama Zino. Kwa nini unasema hivyo? Niamini mimi, hakuna mwanamke mwingine kama Zino duniani. Mwanangu, duniani kuna watu zaidi ya bilioni 8. Nitamkuta tu siku moja. Zino alivumilia tabia zako za ajabu ajabu kwa sababu yule mwanamke alikuwa anakupenda sana. Mvumilie mwanamke utakayepata na madhaifu yake, au nenda katafute udongo mfinyanzi, umuumbe mwanamke unayemtaka umlete humu ndani. Kwa sababu ushafika hapa, tusije tukachelewa. Ngoja niende zako ndani one time, nivae tu nguo bila hata kuoga, tukimbie tusepe. Mwanangu, unahitaji mwanamke humu ndani. Wanawake washanchosha mwanangu. Mwanangu, unahitaji mwanamke humu ndani.
Karo, ikikitaa mtakuja kunipa kesi, nitakuja kumwaga blood nifaidishe mavampire, nitakuja kuua mtu ikikitaa ujue. Naona kama wamasnitch wanavuka minyau, mimi nitaua mtu. Ozioma, mbona uliondoka tu vizuri hapa umerudi umekasirika? Nini kimetokea huko mtaani Ozioma? Umepigana na nani? Maana nakufahamu wewe kwa kuanzisha matimbwili. Kuna boya mmoja hivi dereva bajaji anaitwa Femi. Na mdai madusko kibao kaja kunipa vijela fulani kama hivi yani. Oya, yule boya alikuwa na bahati, mimi ningepasua bichwa lile tu yanywe maji yaliyoko ndani. Ozioma, kwani unagombana gombana na wanaume? Ozioma umekaa kihuni mno. Yaani hujakaa kidada, hujakaa kikike kabisa. Kwani unafanya hivi rafiki yangu? Ozioma, unahitaji mwanaume kwenye maisha yako. Unahitaji mwanaume. Hata sikuelewi. Kwa unataka kuniambia ni chili tu ndani nini? Mwanaume wangu wewe ananiletea hela. Oya, mi sina hizo pigo, mimi ni hustler, najitafutia hela zangu kimpango wangu, yani natafuta pesa, sitafuti mwanaume. Kwa hiyo hauna ndoto za kutaka kuolewa? Oya, ndoa sio vitu vangu, mi sihitaji mwanaume yani. Mwanaume aje kufanya nini kwenye ile life yani? Utaki kuwa na mtoto? Oya, sitaki kuzaa. Ejola! Mungu akusamehe shogangu. Ozioma, chunga mdomo wako. Unajua maneno yanaumba wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia hutaki kuolewa wala hutaki kuwa na mtoto? Hey, Mungu aingilie kati. Ngoja nirudie tena ili huyo saa godi wako anisikie, sawa? Sitaki mtoto. Sitaki mwanaume. Kwenye ile life mimi ni manialoni. Mi nataka tu kuhaso kutengeneza mkwanja wangu nini, vitu vya wanaume nini havinihusu. Kila mtu ashike 50 zake. We na wanaume wako, mi niache na aso zangu. Sitaki hata kuwasikia hao wanaume. Hey, rorie mabagwitu.
Upande wa pili nyumbani kwa Kezi akiwa anafanya kazi za hapa na pale nyumbani, anakusanya kusanya documents, akakutana na picha ya Zeno, mwanamke ambaye alimpenda sana na alikuwa anatarajia kufunga naye ndoa, mwanamke ambaye aliendana na visirani vyake na aliweza kumvumilia huyo jamaa. Kezi akawa anakumbuka wanawake waliofuatia baada ya Zeno.
Mimi bila wewe samaliza bila pepa mimi.
Baby, hiki ni nini? Haya makorokocho yanafanya nini hapa?
Makorokocho wapi?
Unauliza wapi? Ina maana wewe ni kipofu.
Hii ni sahani na kikombe ambavyo nimetoka kuvitumia sasa hivi.
Umetoka kuvitumia, sio? Ukishamaliza kukitumia kitu unakiosha, sawa? Acha kuwa nguruwe.
Nguruwe? Hata sijaondoka jikoni bado niko hapa. Una mind kisa sahani na kikombe?
Kwa nini unanipandishia sauti?
Umeniita nguruwe, ndio maana nimeamua nipandishe sauti.
Nimekuita nguruwe kwa sababu una tabia za kinguruwe nguruwe, sawa? Safisha haya makorokocho sasa hivi hapa, sitaki kuyaona.
Nguruwe? Acha kuniita mimi nguruwe. Hiki ni kikombe tu na sahani, tulia, kula kofi.
Usiniambie tena kauli ya kipumbavu kama hiyo, sawa? Mimi sio mwanaume wa kijenzi, usiniletee dharau, nitakuvunja. Ukirudia tena kunipandishia sauti, utakiona cha mtema kuni. Binti anasikia sauti za ving'ora, anasikia sauti za parapanda. Nikirudi nikikuta uchafu bado uko hapa, nitachukua hii sahani, nitaivunja kwenye komwe lako. Kama unadhani natania, nijaribu. Mtoto wa kishua alizoea kudekezwa kwao, kakutana na mwanaume mwenye kisirani Pro Max.
We mdada unayetazama, niambie hapo kwenye comment kama unaweza kumvumilia mwanaume wa aina hii. Dakika kadhaa baadaye jamaa akawa anampiga picha demu. Inua sura kidogo. Ya, safi. Ah, hii picha kali sana. Yaani lipsi zako zimetokea vizuri sana kwenye hii picha.
Ina maana unataka kuniambia huoni kama nalia?
Ndio, nakuona kabisa unalia. Unataka mimi nifanyaje? Unataka nikubembeleze? Ah? Kwani kuna mtu amefariki?
Nataka uniombe msamaha kwa kunipiga.
Ndio, nimekupiga kwa sababu ulikuwa unastahili kupigwa. Unajua sikuelewi. Kwa hiyo dunia nzima isimame kwa sababu Malikia kapigwa. Ukimletea dharau mtu mzima unapigwa kofi. Sikiliza wewe, mwanaume ni mwanaume tu. Mimi na wewe hatuko sawa kwa sababu eti tunalala wote hapa, mimi mpenzi wako ndo unaletea dharau dharau, unahisi kama mimi niko sawa na wewe. Nikipandisha sauti shusha sauti, sawa? Haya sio mahusiano ya kijenzi kwamba unaweza kuongea na mimi kivyovyote vile unavyotaka, sawa? Mimi ni mwanaume wa miaka ya 90 huko. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi na wewe tukifunga ndoa kwa mfano, utakuwa unaniletea hizi tabia ulizokuwa unaniletea jikoni? Nikiongea na wewe unaongea, nikikurekebisha tabia unanipandishia sauti. Nimekupiga kibao kwa sababu nilikuwa nataka nikufundishe adabu.
Kezi, ulipaniki bila sababu yoyote, kilikuwa tu ni kikombe pamoja na sahani chafu chafu juu ya sinki ndio ukanipiga kibao.
Unanipandishia sauti tena, unanifokea tena, unanipandishia sauti, sawa? Nitakupiga kofi la kushoto sasa hivi utaona nyota. Sikia, sikia. Ngoja nikuoneshe kitu, ngoja nikuoneshe kitu kwenye draw. Kezi anachomoa picha ya ex wake kwa kono lake la kushoto, anainyanyua. Hii picha hapa unayoiona ni ya ex wangu, jina lake anaitwa Zeno. Nilidumu na huyu dada kwa miaka 4 katika haya maisha. Ile miaka 4 ilikuwa bora sana kwangu. Mimi na huyu mwanamke hatujawahi kugombana hata mara moja, kwa sababu alikuwa ananielewa sana mimi nataka nini. Alikuwa ni mwanamke mwenye nidhamu ya hali ya juu. Hata nikimpiga kofi alikuwa ananiomba msamaha kwa sababu anajua kosa alilolifanya. Alikuwa anaelewa kwamba mimi ni mtu mzima, siwezi nikampiga bila kosa lolote. Alijua kuwa amenilazimisha kumpiga. Hakuna moshi unaojitokeza bila kuwa na moto. Angel, fahamu fika kwamba mimi siwezi nikakupiga kibao bila kosa lolote. Wewe ndio umesababisha mimi nikupige. Jifunze kuwa mwanamke mnyenyekevu. Mwanaume akiongea unakaa kimya, sio na wewe unamjibujibu. Huyu mwanamke hapa kwenye picha alikuwa ananielewa sana. Kama ingekuwa sio kifo kumchukua mapema, ningekuwa tayari nishamuoa huyu. Nisingejisumbua kabisa kuanzisha mahusiano na vitoto vya 2000 kama wewe, vijenzi vinavyosumbua ambavyo havijui maadili. Jifunze kuwa mnyenyekevu ili mimi na wewe tuishi kwa amani. Ukiendelea kuwa mwanamke mpumbavu, nitaendelea kukufumua kila siku. Uamuzi ni wako.
Kwa hiyo kukuacha wewe unipige na kuvumilia masharti yako ya ajabu ajabu kwenye hii nyumba ndio kitu kinachonifanya mimi niwe mke mwema? Kama masharti ndo hayo, basi mimi sio wife material.
Sawa.
Kwa nini niishi kama hivyo? Kwa nini niishi kwa kukosa raha mbele ya mpenzi wangu? Sawa, nitakusamehe kwa kunipiga. Nahitaji uniombe msamaha.
Kamwe sitakuomba msamaha kwa kufanya kitu sahihi.
Usiponiomba msamaha tunaachana.
Kama vipi tuachane?
Tuachane kirahisi hivi?
Angel anaondoka chumbani kwa hasira. Oya, hii movie kali. Hizi ndo aina za movie ambazo mimi na wewe inabidi tuwe tunaziangalia mara kwa mara. Angel anashuka ngazi kwa hasira akiwa amebeba zake begi kwa kono lake la kulia. Anapita nyuma ya makochi kwa spidi akiwa amenuna hatari. Ah, mshikaji anakula buyu, amsemeshi kitu yoyote. Anafungua mlango, anafunga kwa hasira. Oya bro, mbona mbembelezi? Mwache aende. Ah, na huyu pia amekushinda. Hivi haya sasa hivi imedumu kwa muda gani? Miezi 2? Una matatizo gani? Mimi sina tatizo lolote. Wanawake wa siku hizi hawako tayari kuingia kwenye ndoa. Sio wanyenyekevu, hawana adabu, hawana utii, hawajui namna ya kumsikiliza mwanaume. Unaongea na wao wanaongea, mara wanakupandishia sauti. Unatakiwa kumuona mwanasaikolojia. Mimi sina tatizo lolote lile. Kama Zino angekuwa hai, tungekuwa tushaoana na tunaishi maisha yenye furaha na tuna watoto kibao. Nani kakudanganya kwamba Zino alikuwa na furaha? Zino hakuwa na furaha kabisa. Ulikuwa unamtreat vibaya bro, unamnyanyasa, ila alikuvumilia kwa sababu alikuwa anakupenda kupitiliza. Yule binti alikupenda sana. Bro, sasa hivi mimi na mapenzi basi tena. Sasa hivi nitakachokifanya, nitatafuta mwanamke, nitamlipa, atanizalia mtoto, anaondoka, ananiacha na mtoto wangu, naendelea na maisha. Mwanamke, Kezi unafanya nini? Kila mwanaume hapa duniani anahitaji mwanamke kuwa pembeni yake. Unadhani kuna mwanamke atakubali umlipe, akuzalie mtoto afu aondoke kirahisi rahisi tu? Kuna wanawake kibao mitaani huko wana shida ya pesa. Natafuta mwanamke mzuri mwenye shida ya pesa, nitamlipa, nikishamlipa, nitamtafuta daktari.
Daktari atachukua mbegu zangu ataweka kwa mwanamke, atapata ujauzito, atakaa na mtoto wangu miezi 9. Baada ya hapo atanizalia, namlipa hela yake. Baada ya hapo anaondoka, ananiacha naendelea na maisha yangu, kila mtu anakuwa na furaha. Bro, hauko serious? Niko serious. Baada ya siku kadhaa kupita, Kezi akaitisha usaili wa wanawake kibao kwa ajili ya kumtafuta mwanamke atakayefaa kwa ajili ya kumbebea yeye mimba. Mliopo hapa nyie ni kundi la pili, kundi la kwanza wameshaondoka. Naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha kwa nini mpo hapa siku ya leo. Bosi wangu anatafuta mwanamke kwa ajili ya kumzalia, awe na umri kuanzia miaka 22 hadi 35. Atakayefanikiwa kuchaguliwa kubeba mimba atalipwa shilingi milioni 80.
Milioni 80 nishatoboa. Mimi ndo nishatoboa. Milioni 80 nyingi.
Mwanamke huyo hatafanya mapenzi na bosi wangu, atapandikiziwa mbegu kupitia IVF, madaktari watamuingizia mbegu. Baada ya miezi 9 kupita, ukishamzalia mtoto, huyo mtoto anakuwa sio wako. Unamwachia bosi wangu, unaondoka.
Amna tatizo, milioni 80 nyingi.
Nasisitiza, ukishazaa mtoto, mtoto sio wako. Na uhakika mko tayari kwa ajili ya hili. Vipi, tumeshaelewana?
Ndiyo bro.
Baada ya sekunde chache mtaanza kuitwa moja moja. We dada, ulikuwa wa kwanza kufika, twende. Wewe ndio wewe, twende. Utanyoka na hii njia hapa, alafu utakata kushoto.
Wewe unaonekana eji go, miaka 35 umepita. Ulinizaa wewe? Nakuuliza, ulinizaa wewe? Kati ya mimi na wewe nani anaonekana amezeeka? Nani anaonekana amezeeka kati yetu? Jamani, msigombane, nitakunyofoa nywele zako. Punguza jazba. Niacheni.
Siamini kabisa kama niko hapa na wewe bro. Nimekubali kufanya upumbavu wako leo. Inabidi ujione kama mtu mwenye bahati sana kuwa jaji wa kumtafuta mama watoto wangu, na wewe ndo utakuwa baba wa ubatizo wa huyo mwanangu. Mwanangu, huna ubinadamu kabisa, yani kitendo cha kinyama sana. Oya, leo kuna wanawake kibao watakuja hapa, kwa hiyo jitahidi sana, angalia, unaweza ukajiokotea mke wako leo, huwezi jua. Hakuna kitu kama hicho kitatokea. Mwanamke ambaye yuko tayari kumuuza mtoto wake kwa ajili ya hela ndo awe mke wangu, haiwezekani. Bahati haiji mara mbili mwanangu. Mshiriki wa kwanza anaingia.
Shikamoni mabosi zangu.
Marahaba, marahaba. Unaitwa Amaka Eze?
Ndiyo bosi, inatokea Njombe.
Hatujakuuliza unatokea wapi, sawa? Jibu maswali ulioulizwa, usilete mbwembwe. Swali moja, jibu moja, sawa? Umeshawahi kuwa mjamzito au mimba yako imewahi kuharibika hapo mwanzo?
Mimba yangu haijawahi kuharibika. Nina watoto watano hadi sasa hivi bosi wangu.
Watano? Kwa nini unataka kuwa mama wa watoto wa bosi wangu hapa?
Kwa sababu mimi na mume wangu hatuna hela za kutosha za kuwalea watoto wetu tulionao. Alisikia tangazo lenu akaniambia nije hapa kwa ajili ya kufanya usaili kwa sababu mimi huwa napata mimba haraka haraka sana.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo pesa nitakazowalipa zikiisha, wewe na mume wako hamtakuja tena mnipeleke mahakamani ili mpate hela zaidi kutoka kwangu?
Hapana bosi, hapana, hapana, hatutawapeleka mahakamani kabisa. Alafu huyu mtoto hatakuja kabisa nyumbani kwangu kwa sababu mume wangu hataki mtoto mwingine, hataki mtoto mwingine kabisa.
Mme wangu, mme wangu, mme wangu, unaongelea kuhusu mme wako kila saa. Haya sasa tuambie, mme wako anafanya kazi gani?
Mme wangu ni dereva bodaboda bosi.
Mme wako anaendesha bodaboda?
Ndiyo bosi.
Na mna watoto watano kwenye uchumi huu? Ungemwacha. Nilikuwa nataka tujua machache. Okay, sawa. Maamuzi mazuri, maamuzi mazuri. Uko tayari kabisa kutenganishwa na mtoto wako mchanga?
Kusema ukweli haitakuwa rahisi. Yaani haitakuwa rahisi kunitenganisha mimi na mwanangu. Alafu Mungu hatapenda. Mungu hatapenda kabisa mama kutenganishwa na mtoto wake.
Usimuingize Mungu kwenye hili swala, sawa? Mungu yuko busy anajibu maombi ya watu walioko vitani huko. Dada, tumeshakusikia, unaweza ukaenda. Tunaomba utuitie mtu mwingine hapo nje, sawa?
Hauna swali lingine bosi?
Tutakupigia simu. Amaka Eze, sio?
Ndio.
Nitakupigia. Next. Kuwa mpole. Naanzaje kuwa mpole kwa watu wanaofanya maamuzi ya kipumbavu kama hayo bwana? Watoto watano bodaboda. We mtu ni dereva bodaboda na watoto watano, kama sio kuwatesa ni nini? Sitakuwa nawatesa watoto, wanagawana samaki mmoja wote. Alafu unaweza kukuta watoto wote hao watano wako ndani ya chumba kimoja na madumu kibao.
Wameniambia mwingine aende.
Bibi la mabibi linainuka kiroho mbaya.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano jamani.
Shangazi Kibonge kaingia. Samani, unaonekana kama una umri zaidi ya miaka 35.
Hapana bosi.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 20.
Unaonekana kama una miaka 52.
Wanakwambia ng'ombe azeeki maini. Alafu miaka kitu gani? Miaka kitu gani? Cha muhimu ni tumbo la uzazi. We leta hizo mbegu tuweke humu watoke mapacha, tukufyatulie mapacha.
Unavuta sigara?
Kuvuta kama kuvuta. Huwa navuta shisha na bangi kidogo kwa mbali, sio sana.
Kwenye maisha yangu yote sijawahi kuvuta sigara. Sigara ni hatari kwa afya, sio nzuri kabisa.
Bado unaingia kwenye siku zako mama, mzunguko wako uko sawa, usije ukaathiri ujauzito.
Kuhusu swala la mzunguko msijali kabisa, familia yetu sisi tunashika mimba haraka kama mausigeri, yani ukigusa kidogo tu mimba hii hapa imo ndani. Nakwambia kizazi changu kilivyo na kierere, nyie mnataka mtoto mmoja, naweza nikazaa hata mapacha wanne.
Uko tayari kufanyiwa vipimo mbalimbali na madaktari wetu kabla tujafanya zoezi zima la ubebaji mimba?
Kuhusu kufanyiwa vipimo na madaktari msijali kabisa, mimi siogopi sindano hata kidogo, kwa sababu nimeshafanya abortion nyingi. Nimetoa mimba nyingi jamani. Kwa hiyo na uzoefu kabisa wa kuchoma sindano, siogopi chochote.
Sawa, una swali lingine kwa ajili ya mama hapa? Hapana. Mama, naomba uondoke na utusubiri nje ya geti, utaitwa sawa.
Kwa nini mnanifukuzia nje ya geti?
Tushaandika jina lako hapa na namba zako, chochote kitokea tutakupigia simu, sawa? Next. Bibi la mabibi anasepa, anawaacha majaji wanashangaa. Unataka kuniambia mlinzi alimuona huyu bibi anaingia akamwacha aje? Ulisema unahitaji mwanamke yoyote anayeweza kubeba mimba. Akaja huyo, si ndo aniletee mimi miaka 52. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kezi na rafiki yake waliofanyia audition wanawake kibao, lakini hawakupata hata mmoja aliyeridhika naye. Baadaye akaingia Tomboy Ozioma. Picha linaanza, Tomboy anaingia, anadunda, ana slide, ana swing.
Oi mabro, ni aje mkazuzu mkachichi, mko sawa, mko vyedi, unyama unyade? Oi, mbona mnaniangalia hivyo? Kuna shida yenyewe?
Oya, majaji wanaendelea kushangaa. Zino.
Zino? Big Lie, mimi siitwi Zino, mimi naitwa Ozioma. Ameniambia ndo time yangu kuingia ndichi, ndo nimezama nini. Itakuwa bro hapo nje nini amechanganya majina nini. Bro, bro, oi, oi.
Umesema jina lako unaitwa nani?
Bosi, mimi naitwa Ozioma, ila kitaani wananiita Ozi Foshizi.
Kwenye haya maisha ushawahi kuwa na pacha wako labda yupo sehemu?
Ah, vipi kwani? Kwani unahitaji uwe na pacha ndo mtu akuzalie mkidi bro? Hiyo ni moja kati ya requirement zake. Oi, mi sina pacha wala nini, kwetu niko peke yangu mmoko, bi mkubwa alinidropisha mimi tu.
Ah, haina shida, unafanana sana na mwanamke ambaye mimi na huyu jamaa hapa tunamfahamu. Umesema jina lako unaitwa Ozioma, Ozioma.
Ozioma Wanchuku.
Umeshawahi kupata ujauzito ama mimba yako imewahi kuharibika kwa bahati mbaya?
Bro, mi sijawahi kulala na mwanaume kabisa kwenye life langu.
Kwa nini? Unaogopa kupata mimba?
Bro, wanaume mi sio vitu vangu, sipendi tu kuwa karibu na wanaume, ndo maana naona ni haso kivyangu tu nini, jeshi la mtu mmoko.
Je, unavuta bangi au unakunywa pombe?
Oi bro, mi sivuti ganja wala sivuti hiyo mifegi mafegi nini yanaharibu mapafu malangzi nini. Afu pombe mi sipendi pombe chungu, mi sipendi vitu vichungu bro. Kwa hiyo mimi ni mtu fulani hivi soba, yani muda wote anytime tea.
Uko tayari kufanya vipimo mbalimbali vya madaktari wetu kabla haujapandikiziwa hiyo mimba?
Big Lie, unanichukuliaje? Unanichukulia kiree nini? Mi nimekuja hapa kazi kazi babu. Yaani mi niko tayari kwa chochote, I'm down forever unaambiwa hiyo hapo. Leteni hiyo misindano, hiyo mividonge nini nipite nayo.
Okay, na uko tayari kutenganishwa na mtoto wako maisha yako yote?
Big Lie, mimi vitoto sio pigo zangu yani. Mimi nikisha saini hilo kataba nini nafyatua mtoto na sepa.
Kwa nini hutaki kupata mtoto?
Mbona kama mmeanza mboyoyo mingi, mnauliza maswali mingi ka polisi. Oi Big Lie, mi naona kama mtoto atanichelewesha harakati zangu. Mi macho kwenye pesa, eyes on money. Yani nataka nipate hiyo doo, nipate pesa nikiwa na mkidi. Mkidi atanichelewesha kwenye harakati na nini. Kwa hiyo naona bora niwe mimi mwenyewe, yani hamna wa kumdisappoint wala nini. Makidi wanazingua, waanze kulisomesha, kukaa nalo na nini. Mi niko mwenyewe tu, mi ni pesa kwa pesa kwanza, mi natafuta pesa bro.
Majaji wanamshangaa sana huyu binti kwa sababu anafanana sana na Zino, ex wa huyu mshikaji.
Oi mabro, mbona mnaniangalia sana nini ka TV? Oi, kama nimewakwaza na bonga sana mnisamee, naombeni mnisamee sana wakubwa.
Nimeshaamua. Sikiza, sikiza, Kizi, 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 haiwezekani bana, Kizi, haiwezekani. Haya maamuzi gani? Yaani unamchagua Tomboy mbele ya wanawake wote tuliowafanyia audition kwa sababu tu anafanana na Zino? Ya, hiyo inaweza ikawa moja ya sababu. Mwanangu nilivyomwona tu nikahisi kama Zino amefufuka, amefanana na Zino kila kitu, kasoro kuvaa kiume kule.
Sikatai bro, yule demu anafanana sana na Zino sawa, lakini yule demu ni tomboy, atakusumbua. Zino alikuwa mtoto wa kike anakula vigauni fulani hivi ma makeup nini, lakini yule mtoto ni mgumu yule. Kakwambia jeshi la mtu moko, umeona anavyoongea ki street, atakusumbua. Bro, mi nadhani atafaa yule dada, nadhani atafaa.
Bro, yule demu hamtawezana, anaonekana kabisa hajasoma yule demu.
Oya, yule mtoto ni mzuri nyie.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukifanikiwa kuchaguliwa utamzalia baba wa watu mtoto, utachukua milioni 80 na mtoto wako utamwacha, utamuuza mtoto wako. Oi, unajua sikusomi yani. Hivi milioni 80 unazijua kweli eh? M80 unazijua? Unajua nikidaka hiyo doo itafanya nini kwenye ile life langu? Nikidaka tu huo mkwanja, kitu cha kwanza na chimba mwana, unaondoka kwenye ile ghetto unaenda sehemu fulani hivi ya kishua. Nipe faida za kuwa na mkidi. Nipe faida za kuwa na mkidi. Ozioma unapenda sana hela. Ozioma shoga yangu napenda sana hela, hela zitakumaliza wewe. Mwanangu we si chachikidi, mtu wa sagodi, mtu wa maombi nini? Niombee, niombee mwanao, nipite maana nimekutana na visu, nimekutana na vyuma vya kila rangi, vitoto vidogo, vitoto vya kati, mishangazi, yote inautaka umchongo. Niombee nipite. E Jehova, nende bure. Unataka kuniambia wanawake kibao walikuja ili wauze watoto wao? Oi, wale majaji walikuwa wananiangalia kichizi yani, hadi nilikuwa na wafilibadi kwamba vipi mbona wananiangalia hivi, wanataka kunikataa au itakuwaje yani. Hadi sasa hivi sielewi wameniacha ndia pi.
Wakati wanaendelea kupiga story, simu ya Tomboy inaita, kucheki hivi namba ngeni.
Oi, huyu atakuwa ni nani? Naongea na Ozioma? Ndio. Oi bosi, kumbe ni wewe? Ah, niko sawa, mimi niko sawa, niko njema, niko magetoni, nimechili.
Tomboy Ozioma alikuwa amepigiwa simu na moja wa majaji kwa ajili ya kuonana siku ya kesho.
Yule Big Lai wa kwenye interview kasema tuonane tumonga nini kesho. He, kwa hiyo shoga yangu ameshakuchagua. Jame bless. Vipi hiyo kesho mkikutana akitaka kushikeshike kidogo ndo akupe mchongo utafanyaje? Oye, akijichanganya nitamtia bonge moja la bichwa, nitampa pakati, nitatoa meno yote front page yote meno nitastoa. Punguza jazba bagwitu. Oyo tomorrow akijaribu kunigusa mtindi wa asasi nitampiga napita naye simwashi. Tuachane na hizo mbishe nini. Nimepika nini man? Nimepika wali mkavu. Ulete tubonyeze kizenji.
Kesho yake Tomboy Ozioma akatimba moja kwa moja hadi kwenye nyumba ya Kez.
Ni aje bro?
Ah, fresh, pita nenda kakae.
Oi bro, ili jumba ikufuru bro. Da.
Ozioma, karibu sana na hapa ndo nyumbani kwangu.
Peace and love, shukran.
Jina langu naitwa Okezi, hapa ndo nyumbani kwangu, karibu sana. Nina vyakula, nina vinywaji. Sijui ungependa nikupatie kinywaji au chakula gani?
Big Line, sikudanganye, mimi nishakula. Kitumbo ndii, sihitaji kitu yoyote yani. Shukrani sana kwa ukarimu.
Uliniambia jina lako unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Ozioma, kitani wananiita Ozi.
Ngoja tufanye kilichokuleta hapa na kuuliza maswali kwa mara ya mwisho. Uko tayari kabisa kushiriki kwenye hii project yangu?
Unataka kuniambia wewe ndo mshikaji ambaye anataka mkidi?
Ndio.
Big Lai, mimi nikujuze tu maswala ya kupelekeana moto hamna. Tulikubaliana kwamba mbegu anapewa daktari, daktari ananiingizia mimi. Si ndio hivyo ama nini?
Ndio, hayo ndo makubaliano yetu. Wewe hautalala na mimi.
Kama ndo hivyo Big Lai haikatai unyama.
Ozioma, unafanana sana na marehemu ex wangu anaitwa Zino, na hicho ni moja ya kigezo kilichosababisha mimi nikuchague wewe.
Big Lai, kama sijakuelewa vizuri hivi, unataka kuniambia kwamba umenichagua mimi yani kubeba mkidi wako yani?
Ndio, nimekuchagua wewe.
Bigi, unataka kuniambia utanigea mimi Ozi milioni 80, M80? Oyo, M80, M80 kama 80. Ah, bro, bro, siamini. Ah, dadek, M80. Ah, Big Lai, Big Lai, Big Lai. Ah. Big Lai nakupigia saluti Big Lai, Big Lai, mikono juu.
Naomba ukae chini tafadhali.
M80. Ah, life nishalipatia.
Ukipata mimba unapewa milioni 40 kama advance, milioni 40 nyingine unapewa siku unayojifungua.
Hilo limeisha Big Lai.
Nitakupigia simu kwa ajili ya kukuambia ni lini utakutana na daktari hospitali kwa ajili ya kupandikiziwa wa ujauzito. Tuko pamoja hadi hapo?
Ndio, ndio.
Kitu kingine, ikishathibitika kwamba una ujauzito wangu, utahamia hapa kuishi na mimi. Tomboy anazungusha kwanza shingo, anauzumu mjengo, anauzumu mjengo, anapiga mahesabu kadhaa.
Big Lai, kuna kitu nataka nikuchane, naomba usimind usipate hasira.
Kwa nini nije kuishi hapa na wewe? Ili iweje Big Lai?
Siwezi kabisa nikakuruhusu uendelee kuishi uswahilini ukiwa na ujauzito wa mwanangu. Tomboy kama hakubaliani na mshikaji. Nahitaji uwepo hapa karibu na mimi kwa ajili ya kuhakikisha kama unakula vizuri, unalala vizuri, unafanya mazoezi hapa na pale kwa ajili ya afya ya mtoto wangu. Nataka mtoto wangu azaliwe akiwa na akili sana, pia akiwa na afya njema. Ndio maana nataka ukae karibu na mimi. Huko mtaani maisha yake yanaweza akawa yako hatarini. Kwani ukija kuishi hapa kutakuwa kuna tatizo lolote? Tomboy anatafakari, anahisi kama mshikaji anataka kumla.
Kwa kuwa nitastay hapa miezi 9 tu, sio mbaya tu, nitachill nini hapa miezi 9, ikishaisha kila mtu anadaka 50 zake.
Ukishapata ujauzito nakupa milioni 40 yako.
Haikatai Big Lai, haikatai. Mi na wewe tushamalizana ama nini?
Ndio, una uhakika uhitaji kula kitu chochote?
Bro, mi niko sawa, amini kwamba mi niko fresh.
Unaonekana una haraka sana. Ndio bro, naweza nikakupa lifti.
Big Lai, ungepumzika tu mundina nini vitana navyotimba mimi. Wanaume kaa wewe wasogei pande zile.
Haina shida, naomba nikupeleke. Nitaishia barabara itakapoishia, wewe utaendelea na safari zako.
Big chili tu, mimi najipambania mwenyewe nini. Peace and love nini. Jack bless bro.
Naomba nikusindikize, naomba nikusindikize. Tomboy anafungua mlango kwa lake la kulia, kimbia bamiza, hataki kusindikizwa. Hivi nimefanya maamuzi sahihi kweli kutaka huyu mwanamke ndo anibebee mimba? Mbona ana tabia za ajabu ajabu hizi? Amekaa kiuni mno.
Usioma, nilikuwa nakusubiri kwa hamu, niambie ubuyu, niambie kila kitu kilichotokea shoga yangu, ilikuwaje kwaje? Oi, hapa unavyoniona nini? Unaongea na milionea ajaye, uongee na kapuku tena. Sitanii wala nini. Wow, yo rafiki yangu Ozioma ameshatoboa. Hongera sana rafiki yangu. Lakini naomba niambie kitu kimoja, kuna kitu kama hakiko sawa. Uliniambia ile sehemu ilikuwa na pisi kali kama zote, ilikuwa na watoto wengi wazuri. Kwa nini nimekuchagua wewe ambaye unavaa kiume? Niambie ukweli rafiki yangu. Oi, sio watu wengine tumeblessiwa tu sagodi katu bless, yani tuna bahati tu, yani ni kama tulimwagikiwa gami mafuta ya upako ukidini nini, kila tunakwenda tuna shine yani. Kwa hiyo unataka kuniambia uko serious kabisa kuna mwanaume yuko tayari kabisa kukupa milioni 80 ili umzalie? Nikipata uprego pregnant nini anizabana milioni 40, nikimaliza kila kitu nini nikidropisha mkidi baada ya miezi 9 na nizabana 40 mwingine. Oi, huo mjengo anaostay huo mshikaji ni kufuru. Sio poa, kuna watu wana pesa ndefu, ukisikia pesa ndefu le bro ana pesa. Sema kuna kitu kimoja kutoka kwa ule mshikaji sijapenda yani. Kasema nikidaka ujauzito nini nitastay na yeye miezi 9 kwenye ule mjumba yani. Mi naombea tu kwenye hiyo miezi 9 sijaribu kuleta tamaa za kimwili, nitamtindua ujue. Hui, unataka ukaishi kwa mkaka ambaye umfahamu amjuani miezi 9 kwake mwanaume kweli? Kataba ndo linasema hivyo, naenda kustay kwake kibusiness yani. Akijaribu kuleta mazingzong nini nitapita naye, si unajua tena nako tunako soja. Lazima nimtindue akitaka kuleta ambazo ndivyo sivyo nini. Uzioma shoga yangu, ukifanikiwa kupata huo ujauzito utulie. Habari zako za kupigana pigana ukiwa mjamzito sio kitu kizuri kabisa. Nitatulia. Kwa hiyo unataka kuniambia shoga yangu Ozioma, ukipata ujauzito utaondoka utaniacha mimi peke yangu hapa? Oi, usikae kinyonge, ni pepe tajiri. Niambie unataka kula nini tajiri nikakupikie? Nataka kubonya ukuku fulani hivi, weka upilau nini mautumbo utumbo hapo katikati, hakikisha mautumbo yenyewe ni ya taulo nini. Kwa hiyo nataka niuze figo ili wewe ule ufurahi. Mbona unanitajia vitu vya ajabu ajabu? Unataka makuku, unataka mapilau, mimi napata wapi hela ya kununua vitu vyote hivi? Oi, mtonyo wangu ukija utaenjoy. Mimi sina hela kabisa za kukupikia mavitu yote hayo uliyoyataja shoga yangu, sawa? Hapa ninachokupikia mimi ni ugali na nyanya chungu na dagaa. Ndio kitu pekee utakachokula hapa. Oi, msifie tajiri yako. Ozi mapesa, ozi madola, ozi mahela, ozi mahela kama yote.
Miezi kadhaa inapita. Tomboy Ozioma na Kezi wanaenda hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo vya ujauzito.
Vipimo vinaonyesha kuwa tayari binti ana ujauzito. Hongera sana Kezi.
Asante sana dokta.
Kuanzia sasa hakikisha anakula vizuri, anaishi sehemu fulani ambayo haina stress.
Sawa sawa dokta, nitafuata ushauri wako. Haina tatizo, nitakurudia baada ya kucheki na hiyo project nione kama ratiba yangu itakuwa sawa. Mbona tunapeana champagne? Kwani tunasherehekea kitu gani? Daktari kaniambia kuwa Ozioma ana ujauzito. Mungu wangu, hongera bro, hiyo ni habari nzuri sana. Asante sana, atahamia hapa kwangu weekend hii. Oh, basi sawa. Sikiliza bro, mi naamini kwamba Mwenyezi Mungu alipanga mimi nikutane na Ozioma katika mazingira yale ya siku ile. Na imani kabisa Mwenyezi Mungu ameamua kumrudisha mpenzi wangu Zino kupitia katika shape ya Ozioma. Hicho ndo kitu ambacho naamini.
Naelewa unachokiongea bro, lakini mimi bado naamini kwamba Ozioma na Zino ni watu wawili tofauti bro. Na hapa kumbadilisha sana Ozioma, nitahakikisha anakuwa kama Zino. Hivi vitu vinafundishika mdogo mdogo, taratibu taratibu, ataanza kuwa anavaa mavazi ya kike kama Zino. Una uhakika yule tomboy atataka kuwa na mtu kama wewe? Kwenye interview Ozioma alisema kabisa hataki kuwa na mtoto. Kama hataki kuwa na mtoto, unadhani atakubali kuanzisha mahusiano na mwanaume? Unadhani kwa kuwa anavaa mavazi ya kitomboy ndio ahitaji kuwa na mwanaume kwenye haya maisha? Usidanganyike kabisa na uongo ambao wanawake wamekuwa wakiuzungumza kwenye mitandao, hasa masingo madha. Oh, sihitaji mwanaume, nitamlea mtoto wangu peke yangu na hela za kutosha. Kila mwanamke hapa duniani anahitaji mwanaume. Hata hawa wanaojifanya matomboi hawa wanalika vizuri tu. Ukitulia naye vizuri hivi ukamconvince bro, lazima aingie laini wewe. Mimi ni handsome, nina hela. Sidhani kama kuna mwanamke yoyote hapa Nigeria anaweza kunikataa mimi bro. Endelea kujidanganya bro, kuna wanawake watakufurahisha. Huyu mtoto lazima ataanza kunipenda. Basi sawa, hongera sana rafiki yangu. Asante sana. Na kutakia kila laheri kwenye maisha yako mapya ya ubaba. Naomba Mungu upate mtoto wa kike ili asiwe na tabia kama za babake. Ushaanza kuniletea mambo ya ajabu. Nenda tu kwenye hiyo kikao unachoenda.
Rafiki yangu Ozioma, unaondoka, nitakumisi sana, nilikuzoea. Natumaini naruhusiwa kuja kukutembelea kwenye hiyo nyumba, sio? Oi, siku yoyote utakaojisikia kuja kuniona nini, nishtue, mimi nitakuja kukupokea fresh. Shoga yangu Ozioma, unavyoondoka na kuomba sana usiende kuleta furugu kwenye nyumba ya watu. Nakufahamu wewe ni pasua kichwa, katulie. Sasa hivi wewe unakaribia kuwa mama, utulie kama mama. Wa mama huwa wanatulia, hawaleti matimbwili, hawaleti kupigana pigana, sawa? Oi, hawa watoto wa kiume ukiwachekea wanakupanda kichwani, wanakuona kama wewe ni refu fulani hivi ndezi nini. Lazima uoneshe ujasiri na vitu vingine kama hivyo. Alafu kitu kingine usiniite mi mama ujue. Mi huyu mtoto, mi ni kama mashine tunazaa huyu mtoto nafyatua, baadaye nawaacha na msala wao, mi naendelea na mbishe zangu. Nakwambia vitu vyote hivi shoga yangu kwa sababu mi najali usalama wako, sitaki upatwe na matatizo yoyote yale. Oya, wewe mchizi wako atakuja kuvunja moyo, utabaki peke yako, utalialia, utakosa wa kumfariji. Mimi nitakuwa nimechili ushuani na kulabata nini. Kwa taarifa yako hawezi kuniacha. Kwa taarifa yako huyu mwanaume wa sasa hivi yuko serious, mwanaume wa kisabato. Sasa hivi nitakutumia kadi ya mwaliko wa harusi. Oi, mimi nasepa, wewe endelea kuyakimbilia mapenzi, mimi nazikimbilia pesa. Pesa hizi hapa kama zote nini. Pesa, pesa. Naomba uondoke, unachelewa. Takuwa na kutumia tumia vijipesa vya hapa na pale ama nini rafiki yangu, ngoja nisepe, nisepe.
Tomboy Ozioma anahama kutoka kwenye geto la chumba kimoja, anahamia huko kwenye bonge moja la chumba, kuna mbonge moja la kitanda wa kiroho mbaya, wakati yeye alikuwa amezoea kulala kwenye godoro fulani hivi amelilaza chini. Kaa kwenye godoro, godoro linanesa, anainuka. Hiki ndo chumba chako, natumaini umekipenda.
Haina noma, ni sehemu poa tu. Mimi nita stay nini humu kijemedari nini fresh, kila kitu kitaenda sawa unyama.
Nimekuagizia chakula cha kula wiki nzima kwa sababu sasa hivi nyie mpo wawili, sawa, ni wewe na mtoto aliyoko tumboni. Najua utakuwa na njaa sana mara kwa mara, kwa hiyo chakula cha kutosha kipo.
Oi bro, kitu kingine kwenye ilo food uliloagiza nini, naomba uweke kichwa cha mbuzi, supu ya kongoro, supu ya utumbo, miguu ya kuku, madagaa, manyanya chungu.
Sawa sawa, nitamwambia mtu akuletee vitu vyote hivyo.
Utakuwa umetisha.
Ukihitaji kitu kingine chochote niambie, sawa? Kingine, ukimaliza kupanga vitu vyako, nitakuwa na mazungumzo kidogo na wewe kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Ozioma anaanza kupata wenge.
Kwani kuna tatizo lolote bro?
Hakuna tatizo lolote, kuna vitu viwili vitatu nataka nikuoneshe, sawa, vya kujengana, sawa? Enjoy. Nasisitiza, ukihitaji kitu chochote kile niambie, sawa?
Peace and love, Big Lai, peace. Oi, oi, uo mjumba, uo mtanda. Oi, oi, oya nita enjoy kichizi, cheki uo mtanda, ngoja nijirushe kifalme nini. Oi, oya, watu wanaishi, si tunaishia. Oi, mgodoro ni mlaini kichizi kama pamba. Hii itakuwa ndo migodoro ya milioni nini, wakishua wanakaa nayo. Da, watu wanaishi mwanangu. Si wengine tunajiegesha, wengine wanalala mausingizi nini. Ili ndo life sasa. Oya malaika mliopeleka maombi yangu kwa Sagodi mmetisha sana. Oi, nashukuru.
Na kuomba nifuate, kuna vitu nataka nikuoneshe.
Oi bro.
Ingia.
Oi Big Lai, mimi sitaki kuingia kwenye chumba chako. Yaani kama kuna kitu unanishow nini, nishow nikiwa hapa hapa outside, mimi siingii ndani wala nini eh.
Ah, sawa. Ba, simama hapo, simama hapo. Tomboy kakaa kitaalamu, mguu nje mguu ndani. Mshikaji anachukua picha ya ex wake kwa kono lake la kulia na kushoto anamletea. Na kuomba uangalie hii picha kwa umakini afu niambie unachokiona. Tomboy anakamata ile picha, anashangaa.
Oi, Yesu wangu Bigi. Oya, hii pisi inaonekana kama mimi, yani tunafanana kila kitu na hii pisi yani. Wanasemaga Sagodi anatengeneza watu wabe wabe, ndo hii hapa sasa.
Huyu demu kama pacha yangu kabisa yani. Sema hii pisi ni kali bro. Ilikuwa pisi yako hii pisi kali.
Alifariki kwenye ajali ya gari.
Oh. Pole sana Big Lai, najua maumivu ya kumpoteza mtu uliyempenda ni sio poa.
Asante sana, nishapoa. Alipofariki nilihisi kama kuna sehemu ya mwili wangu, nusu ya mwili wangu imefariki pia, aliondoka nayo.
Ah, alazwe pema peponi bro, Mungu ampokee.
Duniani hakuna mwanamke ambaye amefanikiwa kuliziba pengo la Zino. Sema nikikuona wewe unanikumbusha uzuri wake, mnafanana sana. Mimi na Zino tulipendana sana kwenye hii dunia. Alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa na akili, alikuwa ananisikiliza, ana nidhamu, ananipenda. Zino alikuwa ni mwanamke ambaye alifuata kila ushauri ambao nilimpa, hakuwahi kukataa ushauri wangu. Kila nilichotaka afanye alifanya, alinitii kama amiri jeshi mkuu wake.
Oya Big Lai, huyo mwanamke wako alikuwa ni kilaza. Alikuwa anafuata kila unachomwambia kwa sababu alikuwa boya, sawa? Alikuwa mtumwa wako. Hizi anga usijaribu hizo pigo pande hizi, mimi sitafuata chochote.
Tulikuwa na mahusiano mazuri kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwenye unyenyekevu, mwenye utii, mwenye adabu. Asingefariki ningekuwa tayari nimeshamuoa sasa hivi tungekuwa na watoto.
Big Lai pole sana, yani RIP kwake, Sagodi ampokee nini huko mawinguni nini, amsamee madhambi yake.
Asante sana. Unajua nini, tuachane na stori za ex wangu. Niambie wewe ni mtu wa aina gani?
Big Lai, haina haja wewe kunijua mimi ni mtu wa aina gani yani.
Aha, kama huko tayari kuongelea hapa chumbani tunaweza tukashuka sebleni ukaniambia kuhusu wewe.
Big Lai, hakuna cha ziada. Hiki unachokiona ndo hiki hiki. Yaani unavyoniona ndo nilivyo, yani hamna maongezi mengi, no more story. Hapa unapokelewa kama ulivyokuja, mguu wa shingo, mguu wa roho.
Nataka kujua kuhusu wewe, kuhusu familia yako, kuhusu ndugu na ndugu wangapi.
Big Lai, mimi naomba hizo mbanga tuachane nazo, haina haja ya kunichimba kiundani nini, peace and love nini, fresh sawa, unyama.
Kwa nini hataki nimjue hata kidogo? Anaficha nini? Atakuwa ni jambazi nini? Au anauza madawa ya kulevya huyu? Kezi alimuita Tomboi sebleni, Tomboi akaja akiwa anadunda mdogo mdogo nini.
Big Lai, umenitia nini?
Hivi kwa nini unatembea ukiwa unadunda dunda? Unadunda dunda, unadunda dunda kama mtoto wa kiume. Kwa nini usitembee kama mtoto wa kike ukavaa mavazi fulani vyenye stara wewe?
Oi Bigi, ushaanza kuniletea pigo nyeusi, ushaanza kuniletea info ambazo sio. Kwenye kataba letu hamna sehemu ambapo umenikataza mimi kutembea kama ninavyojisikia, sawa? Kama mtoto wako, mtoto wako yuko sawa, tumboni fresh. Mwendo wangu haukuhusu Big Lai, sawa?
Naomba uchukue hizi hela uende sokoni hapo, dunda, tembea hadi sokoni, kanunue mazaga mazaga kwa ajili ya kupika humu ndani. Nimechoka kuagiza chakula kila siku, sawa? Naomba ukae utulie, unipikie.
Big Lai, mimi sijaja hapa kuwa mke wako. Mimi siwezi nikapika ili wewe ule, sawa?
Mimi na wewe wote tunahitaji kula humu ndani. Wewe kama mwanamke inabidi uende sokoni ukanunue mazaga upike, ndo kazi ya mwanamke.
Big Lai, kataba letu alijaandika popote kwamba mimi nitakuwa nakupikia humu ndani, sawa?
Sio kila kitu lazima kiandikwe kwenye mkataba. Wewe ni mwanamke unafaa kupika. Unataka mimi ndo nikupikie, sawa? Nikanunue vitu nikupikie humu ndani.
Big Lai, sitaki unipikie food wala nini, kila mtu ashinde mechi zake, sawa? Upike food lako, nipike food langu. Hakuna kupikiana humu ndani.
Kama ex wangu Zino angekuwa hai, angechukua hizi hela, angeenda sokoni, angenunua matumizi mazaga mazaga kibao, angekuja hapa angepika bila ubishi wowote. Asingeleta usumbufu.
Big Lai, mimi ni Ozioma, sio Zino. Zino ulikuwa unamtreat kama mbwa wako, unampigia miluzi anakufuata kila sehemu. Hii namba nyingine, mi si Zino, sawa? Hizo pigo mi sina Bigi. Temana na mimi Bigi.
Kweli nimeingia choo cha kike, hata kupika hataki. Usiku wa manane, Kezi akiwa amelala chini sebleni, anasikia bonge moja la mziki. Mziki umefunguliwa kwa sauti kubwa kichizi. Kezi ana mind kinoma, anaamua kushuka hadi chini.
Oya wauni niwape story ya Hasani. Oya wauni niwape story ya Hasani. Ah! Weka weka twende twende wewe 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 eh.
Wewe wewe,
Hey!
Hiki ni nini unafanya?
Let me be. Bigi, niliona nijiburudishe kidogo kwa kusikiza mama piano masingeli nini, yani nilichoka kuwa mpweke kukaa kinyonge, nikaamua nichangamshe mwili nini.
Zima huo mziki. Unavyoongea na mimi, zima huo mziki. Zima huo mziki au nitavunja vunja hizo headphone sasa hivi vipande vipande.
Bigi, kuna mixing kali kama vipi, sikiza na wewe.
Kwa pua headphones kwa hasira akaziweka pembeni.
Oe, hapa sio Uswazi, hapa sio kule uswahilini kwenu, sawa? Naomba uishi kistaarabu. Huu ni mtaa wa kishua, uhitaji makelele. Makelele yako peleka huko uswahilini kwenu na sio hapa nyumbani kwangu, sawa? Acha kuishi kama nyani. Una matatizo gani? Usiku uliumbwa kwa ajili ya watu kulala, kupumzika. Kezi akawa anasepa kwa hasira.
Bigi, kuna kitu kimoko.
Unataka kuniambia kitu gani?
Oi Bigi, usipanic, sawa? Tulia, tulia. Kuna kitu kimoko tu mimi nataka nikuchane nini.
Niambie unachotaka kuniambia.
Kama vipi, nenda kambonji tu, hamna kitu wote nitaka kukwambia maana tu. Nenda.
Tomboy anakaa kwenye kochi akiwa amenuna kichizi. Mshikaji anarudi kulala. Kesho yake Keza anarudi kutoka kazini, anakuta jiko lake liko shaga la baga la chafu kichizi, ana mind. Hiki ni nini sasa? Ozioma, Ozioma.
Oi Bigi Lai, nini shida? Mbona makelele nini? Mbona kupayukiana?
Wewe ni nguruwe. Hiki ni nini unafanya? Jiko linatia kinyaa. Kwa nini umeacha jiko lichafu namna hii na umebaki tu chumbani kwako una amani kabisa umekaa?
Bigi, nilikuwa na njaa nikaamua kupika one time matambitambi nini ndo hivyo.
Njaa yako isiwe sababu ya kuiacha nyumba yangu namna hii. Hii inakinyaisha sana.
Haina noma nini, nikimaliza kula nini nitakuja hapa kusafisha hii jiko.
Unaondoka unaenda wapi? Safisha hili jiko sasa hivi. Hakuna kuondoka hapa. Safisha kwanza ndo uende kula.
Bigi, hili jiko nitasafisha nikimaliza kula.
Mimi kama mwanaume nikitoa amri unafuata. Safisha hili jiko sasa hivi.
Bigi, haina haja ya kufokeana wala nini. Sawa, nishakuchana kwamba nikitoka kula nikibonya msosi nini narudi hapa nasafisha hili jiko lako. Vipi, mbona tunapayukiana?
Wewe nguruwe, safisha sasa hivi jiko langu kabla hujaondoka. Tomboy anapiga hatua kadhaa kuelekea alipo mshikaji.
Sikia, ya mavyombo siyaoshi, nafanya kitu wote unaotaka kufanya.
Una akili kweli wewe? Tomboy amjibu kitu chochote mshikaji, anasepa. Huyu nguruwe anaondoka kabla sijamaliza kuongea. Ozioma. Jamaa akawa anagonga mlango kwa hasira. Ozioma, Ozioma, fungua mlango, fungua mlango. Siwezi kuvumilia dharau ndani ya nyumba yangu. Jamaa alipiga makelele kama yote nje. Tomboy aligoma kabisa kumfungulia mlango. Kesho yake Tomboy Ozioma alikaa sebuleni akawa anacheki TV nini.
Sema kwenye ili movie waongo wanajifanya wanatupanga, yani mapenzi wamerahisisha kichizi yani.
Kezi anakuja hadi sebuleni, kamata remote kwa kono lake la kushoto, kaa kwenye kochi, weka kulia, badilisha channel.
Oi Big Lai, Big Lai unakuja kuaje? Mbona unikata steam? Mimi nilikuwa na cheki kuna mavitu nini unakuja kutoa?
Kuna kitu cha muhimu sana nataka kuangalia.
Bigi, ustaarabu ungefika hapa ungeniuliza kama naweza nikabadilisha chaneli nini, mimi ningekwambia fresh ama no, sio tu unabadilisha kibabe, sio mpoa.
Yaani unataka kuniambia natakiwa kuomba ruhusa kutoka kwako kufanya vitu ambavyo unataka kufanya ndani ya nyumba yangu mimi mwenyewe, sio? Ozioma, una akili kweli wewe?
Big Lai, hata kama naishi kwenye nyumba yako nini, yani una haki ya kunitukana kihivo, yani una haki ya kunichukulia mimi kama mtoto mdogo Bigi. Mbona unanifanyia hivyo yani? Bigi, wache kuniletea pigo hizo, pigo hizo hapo za kiwaki.
Ozioma, hauna haki yoyote kwenye hii nyumba. Haupiki, haufui, haufanyi usafi humo ndani. Yaani hauna haki ya kumiliki hii remote hapa sebuleni na mimi nikuombe kistaarabu. Hauna haki hiyo, huna.
Da, sema ukiwa maskini kwenye life unanyanyasika kichizi. Sema nini bro? Sema mimi nakuvumilia kwa sababu nina shida na umtonyo. Ila ipo siku utakuja anga zangu bro. Nitakuchenjia utaamini bro. Amini kwamba yani kuna siku utajichanganya utaingia kwenye 18 nitakachokufanya utaamini.
Atishia kama nataka kumzima kofi. Anasepa nini kwa kubounce.
Ozioma shogangu. Hey, bosi wako ni handsome jamani, huyo mkaka ni mzuri. Umecheki hiyo mindevu jamani, miwani amependeza. Shoga yangu Ozioma, usijifanye kama hujui handsome wa jamaa. Jamani handsome sana. Alafu mkizako katoto wewe na yeye mkichanganya uzuri wako na uzuri wake, ah, huyo mtoto atakuwa noma. Alafu ili jumba lake, jumba kubwa, ana hera. Eh, jamani una bahati sana shoga yangu. Oi, huyo mshikaji unayemsifia ana ubinadamu kabisa, yani unamwona handsome na nini, ana utu. Na kuna kipindi mimi nahisi kama haziko sawa kichwani, kama kuna nati zimechomoka hivi, anahitaji msaada wa kisaikolojia. Jamaa ana mambo ya ajabu, visa haviishi humo ndani, masharti kibao, yani da, anaboa kichizi, yani ana mahasira ya kiwaki. Matajiri wengi hapa duniani shoga yangu anakuwa na hasira za karibu, wewe mvumilie tu, yote yatapita haya. Kama ningekuwa sijambebea upregosi na mkidi wa huyu jamaa tumboni kwangu sasa hivi, ningekuwa nishasepa kitambo kwenye ili jumba lake. Haya manyanyaso ya kiree, anafanya vitu vya kiwaki kichizi.
Shoga yangu Ozioma, acha papara zako, utulie. Mambo yako ya kibabe kibabe kupigana pigana yaishe, usilete mambo ya kupigana pigana sasa hivi. Wewe unatarajia kuwa mama, sawa? Utulie humu ndani, huyu mwanaume tulia, tulia, mwanaume pia naye atatulia. Ukitulia shoga yangu ataanza kukupenda. Shakwambia sitaki mambo ya love. Ukitulia atakuoa. Mungu aepushie mbali. Yaani unataka kuniambia mimi kama mimi eti nije niolewe na huyu mshikaji kama huyo hapa? Hizo pigo sio, mimi siolewi. Huyu mshikaji ni mzinguaji. Ukiolewa na huyu jamaa hautateseka tena maisha yako yo.
Za jioni.
Eh, nzuri bosi, za kwako.
Kezi ananuna kichizi.
Karibu baba.
Ah, huyu ni nani? Ni nini kinaendelea ndani ya nyumba yangu?
Big Lai, tulia, kuwa na mahasira hasira kila time nini, utavimba, utapasuka, utadanja, tulia.
We mpuuzi, unamleta mtu ndani ya nyumba yangu bila kunipa mimi taarifa yoyote ile, uniombi ruhusa, unamleta mleta tu mtu mka.
Huyu ni mchizi wangu wa karibu, tulikuwa tunaishi naye, anaitwa jina.
Sitaki hata kujua jina lake anaitwa nani. Unamletaje mtu kwenye nyumba yangu bila taarifa yangu? Yaani unamleta mtu kikawaida kawaida tu. Una akili kweli wewe? Una akili kweli?
Big Lai, kwenye kataba letu ni sehemu gani wananiambia mimi siruhusiwi kuleta marafiki zangu hapa tukawa tunapiga mastori nini? Unanichukulia kama mimi ni mtumwa wako fulani, mfungwa, niko gerezani ama nini? Mbona kama sielewi nini nakuwa how come?
Kila tukibishana humu ndani unaleta habari za mkataba, kwa sababu wewe hauna akili, wewe ni zamwamwa, wewe ni kichwa boksi. Ungekuwa na akili timamu ungekuwa unajua kwamba sio kila kitu inabidi kiwepo kwenye mkataba, vitu vingine unajiongeza. Umenielewa? We mwanamke, ondoka, ondoka.
Oi Karo, kaa, ukisimama nitakufumua
kofi. Una wazimu.
Oi, umenipiga banzi. Huyu boya amenipiga banzi.
Boya alisimama kula gumi la uso.
Itata. Oi Bigi, mimi ni namba chafu, mimi 26 namba. Ukijaribu tena kunigusa siku nyingine na kupoteza. Ukiendelea kuniletea wenge nitakupiga kwenye jicho lilobaki hilo. Naye twende nikusindikize nje. Siku nyingine ukijaribu kufanya vitu kama hivyo nitakutia upofu kabisa, utakuwa uoni. Atakuwa akaumia. Twende naye uko, achana na huyu boya. Kama akiwa kipofu mwache awe kipofu. Kama bibi twenzetu.
Huyu mwanamke ni gaidi, ni gaidi.
Huyu boya kanipiga kofi. Shoga yangu Ozioma, wewe ni mtoto wa kike, hutakiwi kupigana mangumi na wanaume. Na huyu boya amshukuru tu Mungu na kiumbe tumboni, la sivyo ningemchenjia nyumba nzima hii hapa, ningeishusha down mimi, ningemfumua fumua, vunja vunja. Amshukuru Mungu. Kachukue vitu vyako ndani tuondoke hapa, sio salama. Sikia, siendi popote, huyo boya hana chochote cha kunifanya yani. Oya akijichanganya tena na danki naye nampa mbili tatu dauni. Ozioma, sasa hivi una ujauzito, kupigana pigana na wanaume mimba hiyo itatoka. Kataka mwenyewe alianzisha kunipiga jikofi nikamrudishia kama bibi. Oya, kwanza unaniletea unanizingua, ngoja nikusindikize twenzetu hapo nje ukadake bajaji urudi huko uswazi kwenu nini. Mi hapa niko poa, mi jemedari. Nisikudanganya shoga yangu, kwenye hii nyumba yenu sirudi tena.
Yule mwanamke bro ni gaidi, yule mwanamke ni mnyama, yule mwanamke ni mnyama hatari, hatakiwi kabisa kuishi kwenye hii nyumba yangu, inabidi aondoke kwenye nyumba yangu, hatakiwi hapa. Yule mwanamke anatakiwa kuondoka kwenye hii nyumba, afanyi kazi yoyote humu ndani, hapiki, hafui, hapigi deki, yupo yupo tu. Bro, nakumbuka vizuri nikwambia usimchague huyu mwanamke, ukasema oh, anafanana na ex wangu Zino, sijui nini, nikamwambia yuko tofauti, matomboi wanasumbua wawezi, ukang'ang'ana. Haya sasa mwana kulitafuta mwana kulipata. Nakubali nimefanya makosa, nataka aondoke. Alivyokupiga kwa nini hakumrudishia ngumi? Unadhani kila mwanamke hapa duniani atakuvumilia unavyompiga kama ulivyokuwa unampiga Zino, anakaa kimya tu? Nimekushauri uache kuwapiga wanawake, hutaki. Sasa umekipata cha kukipata. Alikuwa anaongea sana, alikuwa anaongea sana kama maporomoko ya maji. Ikabidi nimuoneshe humu ndani mwanaume ni nani. Haya, wewe wanaume wako umekufikisha wapi? Na usifikirie kabisa kumfukuza huyu mwanamke kwa sababu tayari anakubebea mimba ya mtoto wako. Imebakia miezi 7 huyu mwanamke ajifungue. Inabidi uwe mvumilivu sana. Sijui nimefanya nini kwenye haya maisha, nimefanya kosa gani hivi? Yaani ananipa hasira kila nikimuona, natamani nimchukue, nimkunje, nimkunje kunje kama kikaratasi, nimtupie nje. Kwa sasa hivi ni too late, huwezi kumfukuza na ujauzito wako tayari. Na kinachonifurahisha mimi ni kwamba huyu mwanamke atakufundisha adabu, atakufundisha wewe kucontrol hayo mahasira yako ya ovyo ovyo hayo. Kwa hiyo mwanangu uko upande wake. Ndio, siwezi nikamsupport mtu anayepiga wanawake. Kezi akaanza kuingia jikoni akawa anajipikia chakula chake mwenyewe. Tomboy naye akawa anajipikia chakula chake mwenyewe, akimaliza kula anakuja na sahani chafu, anaweka zake hapa kwenye sink, anapita mbele ya mshikaji kibabe. Mshikaji amsemeshi kitu chochote kile, kutoka amepigwa gumi la uso, ameshika adabu. Fungua zake friji kwa kono lake la kushoto, chukua mimaji kama yote nini, anapita nao mbele ya mshikaji. Mshikaji amfanyi kitu chochote kile, anamuogopa kinoma sasa hivi. Adabu imemkaa, gumi la uso limefanya kazi.
Zilipita siku kadhaa ndani ya nyumba walikuwa wamenuniana, wakawa kama paka na panya, maadui wakubwa. Tomboy anaingia sebuleni nini kwa kudunda, anachukua mkinywaji aliyokuwa anakunywa mshikaji, anakunywa, mshikaji amfanyi kitu chochote, mshikaji anamwangalia, anapata hasira, anaondoka. Tomboy akawa anajiachia kinoma kwenye hii nyumba. Kezi kutoka amepigwa ile ngumi, anamwogopa kichizi huyu demu. Demu alimwambia haoni hatari kumtia bisu la tumbo. Siku kadhaa zikapita wakiwa wamenuniana. Siku moja mshikaji alikuwa amenunua mazaga kibao kwa ajili ya mtoto, ameyaweka mezani. Tomboy akayaona, akayafuata. Ili ameingiza kono lake la kushoto mfukoni, anaangalia angalia mazaga huku na huku. Mshikaji akashuka ngazi akiwa na hasira sana. Acha, acha, rudisha, rudisha kwenye mfuko. Weka kwenye mfuko humo. Nimekwambia rudisha, rudisha kwenye mfuko. Unafanya nini na vitu vyangu?
Nimekuja tu niviangalie vitu vya Mkidi kwa sababu umesema unanunua mazaga ya Mkidi mchalii nini, nikaona niangalie. Alafu kama vipi nini ukiwa unaenda kununua hivyo vitu nishtue. Mi navijua vitu vikali, najua machimbo ya vitu vikali vya Makidi nini, tuongozane ama nini?
Wewe kama nani?
Mi kama bi mkubwa wa Mkidi wako.
Unadhani hata tukiongozana nitafuata ushauri wako kuhusiana na vitu vya mtoto? Hebu achana na mimi. Ni kama Tomboy ameanza kurojoka hivi, ameanza kuwa na umama umama mwingi. Weekend moja Kezi alirudi nyumbani akiwa na dem, akakutana na Tomboy anajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Huyu mwanamke anaenda wapi? Anaenda wapi akiwa amevaa hivi? Wewe, wewe, naongea na wewe, wewe, wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nakwenda mimi kuna kuhusu nini Bobu? Fata mambo yako mzee.
Natakiwa kujua wewe unaenda wapi. Unaishi kwenye nyumba yangu, unakula chakula changu, umebeba mtoto wangu. Lazima nijue wewe unaenda wapi. Niambie unaenda wapi? Niambie unaenda wapi?
Naenda zangu sokoni one time.
Unaenda kwenye soko gani?
Nishakuchana, nishakwambia naenda sokoni.
Niambie unaenda kwenye soko gani?
Na drop hapo kwa mangi nje ya nyumba yako, kuna kitu naenda kununua.
Unaenda kununua kitu gani?
Big Lai, mbona una maswali mobu, maswali mengi? Okay, naenda kununua bra na chupi.
Unaenda kununua nini?
Nishakuchana vyupi na bra Bobu.
Ukitekwa itakuwaje? Una ujauzito wangu?
Oya, funga hilo domo, hakuna boya yoyote anaweza kuniteka hiki kitaa. Oya manzi, vipi, mbona unaniangalia hivyo nini? Unanitaka au?
Mwache mtoto wa watu.
Kwani ushawahi kuniona kwenye gazeti? Lione na gauni lake kama homa ya manjano.
Mwache dada wa watu.
Oya bro, nteme.
Muone kule umekosa ustaarabu. Unamwonea wivu mwanamke mwenzio kwa sababu kapendeza kukuzidi. Usimind sana tabia zake, yule akili zake haziko sawa sawa. Msamehe sana. Naomba karibu ndani, karibu tuingie. Mwanetu Kezi anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, ni asubuhi fulani hivi.
Big Lai, ni aje kwanza? Kuna kitu nataka unisaidie. Naenda kumcheki daktari one time nini, naomba lift kama vipi?
Kumbe unajua namna ya kuanza salamu na kusalimia watu eh? Binti uliyejaa dharau, huna adabu hata kidogo. Sikia, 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 utapanda hata bajaji. Hauwezi ukaenda ukaingia ndani ya gari yangu ukiwa umevaa hivyo hivyo. Hatuongozani.
Bigi, Bigi, mbona kila siku tunakuwa na maugomvi kama Israeli na Irani, mavita humu ndani kila kukicha? Ujue mimi naenda hospitali kwa ajili ya mkidi wako ujue. Mimi naweza nikastay nikabaki hapa kidi wako akazaliwa akiwa mlemavu ujue. Ujue huyu mtoto ni wa kwako sio wa kwangu. Naweza nikadaka boda boda mtoto wako mimba ikaharibika ujue.
Kezi anahesabu bunda kwa kono lake la kulia na kushoto, huku na huku, huku na huku, analitenga, anamwagia Tomboy. Hizo utamlipa dereva taxi. Natamani hiyo miezi 9 ifike haraka, unizalie mtoto wangu, utoke kwenye nyumba yangu.
Bigi, hata mimi nimechoka kukaa kwenye hili jumba lako lisilo na uhuru kama mtumwa fulani hivi. Nategemea hii mimba siku hizo zifike haraka haraka nini, nikupe hilo likidi lako nisepe humu ndani. Nimechoka kuliona lisura lako libaya hilo.
Unaniita mimi mbaya? Kwa taarifa yako, wanawake kibao huko kitaani wanataka wanizalie mimi, lakini mimi nimemkuchagua wewe kwa sababu tu unafanana na ex wangu. Hii ni bahati kwako wewe. Wanawake kibao wananitaka, wanajigonga hapa town. Hii ni kama bahati. Kwa taarifa yako, mimi ni baraka. Inabidi uache kunichukulia poa. Mimi nabadilisha maisha yako wewe.
Kwa taarifa yako Bobu, hakuna mwanamke yoyote anayetaka kukaa na mwanaume ambaye hajui kumtreat mwanamke vizuri, anadharau, mkorofi korofi, mgomvi kama wewe. Mi najiuliza sana huyo Zina sijui aliwezaje kukuvumilia jamaa kama wewe.
Ukiita jina lake tena nitakufumua.
Oya bro, acha nywinywinywi wala nywinywinywi, acha kuongea sana. Niguse hata unywele tu, niguse hata unywele nikutengeneze. Nitakutindua tindua huo uso. Niguse nikutindue.
Utanipiga mimi?
Big Lai, ukinigusa na kumaliza.
Utanipiga mimi?
Ndio, ndakutindua. Bigi, neng'eneka.
Kuna chakula nimekuwekea pale kwenye friji.
Nijaribu.
Sikuogopi wala nisema mama tu alinikataza kupigana na mademu.
Mi nimekuruhusu Bigi, nimekuruhusu kama vipi nini? Nivue mkoba niweke chini nini dauni. Njoo hapa, shusha hizo dokumenti tupigane. Man to man, man to man.
Hivi umelelewaje wewe?
Wewe ndo nikuulize umelelewa na nani? Una maadili kabisa mwanaume.
Bora usingezaliwa.
Wewe ndo usingezaliwa.
Big Lai, usilete maneno mengi, maneno ya kwenye kanga nini. Njoo, njoo nikuoneshe show nini kama vipi. Njoo.
So mwanetu Kezi anafungua mlango kwa kono lake la kulia nini, anafunga anaenda zake kazini kuepusha shari.
Oi, na ubao kaa nimetoka jela. Huyu mkidi ataniua, siwezi nikawa na njaa kiasi hiki. Huyu mkidi ataniua, huyu mkidi atasababisha nidanje.
Kezi anashuka sebuleni baada ya kusikia Tomboy anajilalamisha. Hivi wewe mwanamke, kwa nini hujipendi? Kwa nini hujipendi lakini? Ona unavyokula mavitu ya ajabu ajabu. Yaani unakula mavitu umefakamia mavitu kibao kibao. Unatengeneza food poisoning wewe. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Kweli wanasema unaweza ukamtoa nyani msituni, lakini huwezi ukautoa msitu ndani ya nyani. Sasa hivi ndo nini? Yaani unakula kama umetoroka kutoka jela.
Nyani bi mkubwa wako sio mimi.
Sina uhakika kama mtoto utakayemzaa atakuwa hana utindio wa ubongo. Ona hapa unakula kama limnyama fulani hivi, unakunywa mimaji kwa sauti. Ndo nini hivi? Yaani umechanganya mavitu kibao, mamboga ya majani, mara huku na huku kuna utumbo hapo katikati, kuku, vitu vyote hivyo unakula wewe kwa wakati mmoja, mara sijui magadi, ni nini hiki?
Oya Bigi, niache. Hii hamu ya kula imesababishwa na mkidi aliyeko tumboni. Hivi vitu mimi sijapanga ujue. Niache.
Sijui kwa nini wanawake mpo hivi. Yaani tabia zenu mbaya za ajabu ajabu, mnasingizia eti ni mimba ndio imewatuma. Hakuna mtoto ambaye anaweza kukutuma utafune tangawizi.
Oya, huyo mkidi wako asije akaniharibu umbo langu.
Umbo lako lazima liharibike. Unakula kama linguruwe. Ungekuwa na akili timamu, hiyo pesa ninayokupa, ungeenda gym, kuna gym hapo jirani, ungelipia gym, ungekuwa unafanya mazoezi ili mwisho wa siku unapojifungua mtoto azaliwe salama. Na pia ingesaidia shape yako iendelee kuwa katika hali ile ile ya kawaida.
Bigi, kama vipi kafanya taarabu kama mzee Yusufu, unabonga sana, tulia. Wewe unadhani mimi napenda hii hali? Wewe unadhani ni rahisi sana kumkeri mkidi tumboni?
Pesa ninayokulipa hapa ni nyingi sana ujue. Watu wote wa ukoo wako wakijichanganya, wote wakichanga hela zao hawafikishi milioni 80. Naongea vitu vya maana unafakamia lijuisi.
Mkidi wako ndo anataka juisi.
Cheki sasa, limekula limevimbiwa hadi linashindwa kupumua. Yaani ni bora ningemchagua hata yule mbibi siku ile alikuja kufanya audition kuliko kukuchukua wewe. Sijui uliniroga wewe mwanamke. Yaani kufanana tu na ex wangu ndio imekuwa kosa. Nimechagua jitu la ajabu ajabu lione kule.
Bigi, naomba nipe toothpick, toothpick. Yaani kuna vijinyama vimekwama katikati ya mateeth nini. Nige toothpick hiyo.
Unataka nini?
Nige toothpick Bobu.
Tomboy ikaweka miguu juu anahema kwa shida kichizi.
Bobu, leta hiyo toothpick haraka bana, mkidi wako anahitaji matunzo. Si uliyataka mwenyewe? Wewe ndo ulitaka mkidi, mimi nimekuletea mkidi. Anyeka, we mwenyewe ndo ulitaka kuishi na mjamzito ndani ya nyumba moko. Mimi ningekuwa uswazi tu na kula bata tu na rafiki yangu Karo, ukanileta hapa. Teseka sasa.
Mimba ya Tomboy ikazidi kuwa kubwa kadri siku zinavyozidi kwenda.
Dadeki. Oi mwanangu, kezi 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 kezi. Oya oya oya.
Una matatizo gani?
Oi, kiuno kinanigonga, kichwa kinanigonga, mgongo mzima, peini kama lote.
Kunywa dawa za maumivu, kuna dawa za maumivu ziko kwenye kabati pale nilikununulia.
Oi kezi kezi, dawa ya maumivu uongo. Nahitaji masaji, yani masaji fulani hivi la kiroho mbaya, nahitaji masaji mwili mzima.
Hasa mimi nakusaidiaje kwenye masaji?
Oya Bobu, nifanyie masaji ujue nabeba mkidi wako.
Oya, sikufanyii masaji wala nini, haya umejitakia mwenyewe. Nilikwambia uende jimu ukakataa. Kazi yako ni kukaa hapa, kula kula mavyakula na kuangalia movie, kufanya mazoezi hutaki hata kidogo. Hii umejitakia mwenyewe. Ungekuwa unafanya mazoezi mwili wako ungelainika lainika. Kunywa dawa za maumivu pale, mimi naenda kazini. Nataka kuchukua funguo ya gari, Tomboy anaiwahi.
Oi Bigi, huyu mtoto aliyepo tumboni ni mtoto wako, sawa? Mkidi wako, uendi sehemu yoyote ile bila kunifanyia masaji, sawa? Nakaa hapa unanifanyia masaji ya legi, masaji ya mguu, ndo unaondoka. Utoki hapa bila kunifanyia masaji.
Naomba funguo tafadhali, nataka kuwahi kikao. Sihitaji haya madrama yako sasa hivi. Ozioma.
Oya mwanangu, usinizingue, najisikia maumivu kichizi, afu unaniambia kuhusu mavikao yako. Mavikao yako ni muhimu kuliko mkidi wako. Leo tunakaa wote hapa ndani, nifanyie masaji, maumivu yakipoa ndo unaenda huko kazini kwako, uondoki hapa. Nimeanza kujuta kuchukua hela.
Kwa kuwa umeamua nikufanyie masaji, ngoja nikufanyie masaji, sawa? Hebu sogeza limguu lako huko nikufanyie masaji.
Oi babu, babu, masaji kidogo kidogo babu.
Unataka nifanyaje?
Babu, mdogo mdogo, usifanye kama unataka kunyofoa mguu mwanangu, nitakuchenjia sasa hivi. Fanya masaji mdogo mdogo bobu.
Mwanetu anaanza kumfanyia masaji kishingo upande, anafanya masaji akiwa amenuna kichizi. Tomboy anaanza kumpa maelekezo, njoo kwa mguu wa juu hivi, twende tukitoka mguuni, njoo kwenye kiuno, kwenye kiuno, njoo kwenye mabega, kwenye mabega, nishike kwa mikono yote, twende mdogo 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 mdogo, kamuelekeza huku na huku, huku na huku. Mshikaji akaenda naye, mshikaji na Tomboy akampigia masaji masaji masaji, Tomboy akalainika.
Siku kadhaa zinapita, Kezi anatoka kazini, anampigia simu rafiki yake, analalamika kwamba anaogopa hata kuingia ndani, ametoka kazini kwa sababu huyu mwanamke ni msumbufu, anamuendesha kibabe, anamlazimisha ampe treatment za kiprincess, anamchelewesha kazini sometimes, analalamika sana, anasema anataka amfukuze huyu mwanamke. Rafiki yake anamwambia vumilia, kwa sababu imebaki miezi michache atajifungua. Mshikaji anakubali ushauri wa mshikaji. Tomboy akiwa amelala anasikia mtoto anapiga tumboni mateke, ana enjoy mwenyewe, anamsikilizia mtoto anavyompiga, anajikuta ameanza kuwa na mapenzi na huyu mtoto, analia, anamwomba mwanae msamaha kwamba kwa bahati mbaya amesha saini mkataba wa kupata mahela kibao, kwa hiyo hataweza kuwepo kwenye maisha ya huyu mtoto, lakini angependa sana angekuwepo, angekuwa sehemu ya maisha ya huyu mtoto na angependa sana kuwa mama wa huyu mtoto, lakini mkataba wake haumruhusu. Alikuwa na shida sana, akaamua achukue milioni 80, so anamwomba msamaha mtoto wake aliyoko tumboni, analia michozi kama yote. Tabia ya Kezi ikaanza kubadilika, akawa hapayuki kama zamani. Akitoka kazini akikuta sebule ni chafu, anamwelekeza Ozioma kwa upole kwamba inuka, hapa sio sehemu salama, nenda kalale chumbani kwako. Tomboy anainuka. Tomboy pia anaamua kujishtukia, anakusanya vyombo, anaondoka navyo. Maisha akawa yameanza kubadilika mdogo mdogo kwenye hii nyumba. Asubuhi moja Tomboy alikuwa bafuni anapiga mswaki. Wakati anapiga mswaki huku na huku, mshikaji alikuwa yuko sebuleni anafanya fanya kazi zake za hapa na pale. Ghafla Tomboy akapata kizunguzungu akaanguka. Mshikaji akakimbia kutoka sebuleni akamfuata Tomboy chumbani, akambeba akampeleka moja kwa moja hadi hospitali. Daktari akamwambia mtoto wao yuko salama, wakamshukuru Mungu, maisha mengine yakaendelea. Walivyorudi nyumbani, mshikaji alimwambia atambadilishia ndala za bafuni ili asije akateleza tena. Tomboy akaenda kumtembelea rafiki yake akamweleza tukio zima la ujauzito kutaka kuharibika. Akamwambia rafiki yake, nimeanza kumpenda huyu mtoto, natamani huyu mtoto awe wangu peke yangu, nisimwachie yule mshikaji, lakini ndio hivyo nishasaini mkataba. Rafiki wa Tomboy anamshauri, anamwambia kama vipi, chukua hiyo advance ambayo umepewa, toroka nayo, nenda nchi jirani au nenda kijijini kwenu ndani ndani huko kaanzisha biashara, badilisha jina, anzisha maisha mapya. Tomboy anamwambia sio vizuri, tushasaini mkataba, inabidi tu kivyovyote vile nitekeleze pati yangu. Tabia za Tomboy zilianza kubadilika taratibu taratibu. Siku moja alimwambia huyu mwamba hapa kwamba nimekupikia, nimekuandalia msosi. Mshikaji akawa anahisi kama amewekewa sumu, akasema wewe umepika, wewe kweli ulivyo msumbufu. Akaswea akaapa kwa Mungu kwamba hajamwekea sumu wala nini. Mshikaji akashukuru kwa kupikiwa. Mwanetu Kizi akaingia jikoni akakuta jiko safi limetakata kichizi ile, anafungua hivi mfuniko anakutana na mpira fulani umepikwa wa kiroho mbaya, umewekewa makila kitu, mapokopoko manjali nini mairiki na nini, yani oya, Tomboy amepika kichizi hadi jamaa anashangaa, Tomboy anaweza akapika kitu kinachonukia kiasi hiki? Kweli amebadilika. Tomboy akamuita jamaa chumbani akamwomba ruhusa rafiki yake aje kumtembelea kutoka Uswazi. Mshikaji akakubali. Mshikaji katoka kazini kakuta Tomboy amezifua nguo zake, amezipiga pasi, sebule ni safi na waka, anafurahi mwenyewe. Tomboy alimuita mshikaji chumbani akaanza kumwelezea historia ya kusikitisha kichizi, akamwambia kilichomfanya yeye awe tomboy kwenye haya maisha, alipokuwa mdogo mwenye umri wa miaka 8 babake wa kambo alimbaka. Alivyomwelezea mama yake kwamba babake wa kambo anambaka, mama yake hakumwamini. Tomboy akaamua kutoroka kwao, akawa anaishi kitaani. Kutoka siku hiyo alianza kuwachukia wanaume wote duniani na aliapa hawezi akamleta mtoto wake hapa duniani kuja kuteseka. Tomboy akaanza kulia akasema hahitaji pesa iliyobaki, anaomba awepo kwenye maisha ya huyu mtoto kama mamake mzazi, asimsahau, asimuuze huyu mtoto. Akamwomba mshikaji amruhusu awepo kwenye maisha ya huyu mtoto na waende kinyume na mkataba ambao ulikuwa unasema kwamba akimzaa tu huyu mtoto inabidi achimbe asepe na asimjue wala kumtambua huyu mtoto kwa namna moja au nyingine. Akalia kichizi, akamwomba mshikaji amwonee huruma, amruhusu kuwa mama wa huyu mtoto. Mshikaji akakaa akatafakari, aliwaza sana. Kezi akamwita rafiki yake akamwelezea mkasa mzima, chanzo kizima kilichofanya yule dada awe tomboy. Pia akamwelezea kwamba tomboy amesema hahitaji hela iliyobaki, anataka kuwa mama wa mtoto. Mshikaji akamuuliza vipi, unafanya maamuzi gani? Kezi akamwambia mimi nina plan za kumuoa huyu tomboy, nataka nimlainishe fall in love na mimi tufunge ndoa, maisha mengine yaendelee. Usiku mmoja jamaa alimwambia Tomboy kwamba amekubali huyo mtoto atakuwa mtoto wao wote, Tomboy atakuwa mama, atabaki kwenye maisha ya huyo mtoto kama kawa na hata mdai hela yoyote kwenye hizo hela ambazo ameshamlipa tayari. Tomboy akafurahi kinoma. Jioni moja jamaa alivyotoka kazini alimkuta Tomboy anapika, akampa zawadi ya mavazi ya kike. Tomboy akayapokea kwa furaha.
Oya, huku na huku kuna huku, Tomboy akaanza kuvaa mavazi ya kike akawa anawaka kichizi. Kuna hii siku rafiki yake akaja kumtembelea, wakapiga stories hapa na pale. Rafiki yake akamuuliza kama Tomboy anaweza akakubali kuoana na huyu mshikaji. Tomboy akakataa katakata, mimi siwezi kukubali kuoana na huyu jamaa kama huyu bandidu na vitu vingine kama hivyo. Rafiki yake akamwambia, shogangu, unaonekana kabisa macho yako yanaonesha unampenda huyu kaka. Tomboy akabishabisha huku na huku kuna huku, siku ikawa imeisha. Huku na huku kuna huku kuna huku, wakaanza kula msosi kwa pamoja kama familia. Mshikaji akamfundisha Tomboy namna ya kula kistaa, kula kistaarabu, kula kishua kwa kutumia uma na kijiko, akamfundisha fundisha huku na huku. Tomboy akamwambia, mimi bana, haya mambo yananipotezea muda, mimi nakula tu kwa mkono kama nilivyozoea. Tomboy na mshikaji wakaanzisha mazoea ya ukaribu sana, wakawa wanatazama TV kwa pamoja, mara huku na huku kuna huku. Tomboy anamruhusu mshikaji ashike shike tumbo lake, mara huku na huku kuna huku, wanalaliana mabegani. Tomboy akawa anaenda kumgongea mshikaji usiku wa manane, anamwomba akampikie tambi. Mshikaji anashuka kwenda kupika tambi bila ndendele, bila kwikwi, bila hiana, bila chuki yoyote. Mimba ya Tomboy ilipokuwa kubwa sana, kuna siku alikuwa anacheza game kama familia hapa sebuleni, huku na huku kuna huku, katika furaha furaha, uchungu kampata ghafla Tomboy, wakapoteana. Jamaa akakimbia kuchukua funguo ya gari, wakambeba Tomboy wakampeleka hospitali. Miezi kadhaa ikapita, Tomboy akawa amejifungua mtoto salama na amekuwa mwanamke siku hizi, anachapa mawivi, nguo fulani hivi za kike, amebadilika sana na wanaishi kama familia wote watatu, rafiki yake Karo, huyu mshikaji pamoja na Kez wanaishi kama familia. Sasa leo wakati wako hapa sebleni, mtoto alikuwa amelala gorofani. Ghafla mtoto akaanza kulia, babake akakimbia kwenda kumbembeleza Tomboy naye akamfuata baadaye. Kezi alikuwa anaangalia kitanda cha katoto kake akiwa na mawazo sana. Tomboy akaja kwa nyuma akamshika mgongo mshikaji. Alivyoweka mikono mgongoni mshikaji akasisimuka mwili, ndevu zikasimama, akageuka. Mshikaji akageuka taratibu akamtazama mtoto. Oya, toto limekuwa toto show, rangi ya jogoo mwanangu, limeiva.
Kusema ukweli, sikupanga kupenda kama ninavyokupenda sasa hivi we mkaka.
Mwamba akamtazama mtoto kwa sekunde kadhaa. Mwenzako nilipanga kukufanya unipende kama unavyonipenda kwa sasa, kwa hiyo lengo langu limetimia. Kamata shavu la mtoto kwa kono lake la kushoto, mtoto anatabasamu kiaibu. Ah, kumbe Tomboy hadi dimpo anazo jamani. Wanakumbatiana, mtoto anajilaza kifuani. Ah, what a love story. Picha linakuwa limeisha kiivo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea ambaye alimpenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya dada ambaye alimuomba rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Unataka kujua nini kilimpata huyo dada? Story nzima iko hapo chini. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama mchungaji alitoboa au la? Story nzima iko hapo chini. Asante kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Yataka moyo sana kumaliza movie ndefu kama hii. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangii cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe na movie zote ambazo ziko hapo ambazo nawaambia nitaleta part 2 kila siku. Part 2 zake zitakuja jamani. Kuna movie huwa namalizia hadi mwisho, kuna movie nyingine huwa naweka vipande vidogo vidogo kwa sababu ninakozitoa pia viko vipande vidogo vidogo, lakini kila kitu ambacho kiko kwenye FredFlix TZ kitamalizika hadi mwisho. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Shukrani sana. Moko love y'all.